Jambo hili tunalimalizaje? Tulikuwa tunapiga story hapa na experience ya bosi Ulio. Kuna muda serikali ni ngumu kuitoa kutokana na utamaduni wetu ambao tunao,
Mimi nachokataa, serikali haijajihusisha moja kwa moja. Serikali inakukataa kokote.
ila wana influence.
Hiyo influence, mimi ndio maana nakwambia hao watu wengine wanatafuta chaka. Tusikimbilie serikali. Mbona kwenye wanapofanya maamuzi yao mengine ya maslahi yao binafsi hawasemi serikali imewatuma? Tusisingizie serikali, wafanye weledi wao.
Tunatokaje Makokilo?
Kutoka mimi na msimamo wangu ule wa tangu mwanzo. Kanuni wanasema watu wa mpira wanasema kama kanuni za bodi ya ligi au za TFF hazijajitosheleza. Kwa sababu tulikuwa tunaulizana siku moja kinachosema mchezo uahirishwe hali ya hatari ni ipi na ipi, kama haijaainisha. Twende kafu.
Kwani we majibu yale hujalipata?
Sijalipata bado.
Mzee Mguto sikasema hapo wameahirisha mechi ili timu isishushwe daraja.
Usalama.
Yani mzee Mguto hata uchunguzi kamaliza.
Sikishushwa daraja.
Yani hii mechi imeahirishwa ili timu isishushwe daraja.
Isishushwe daraja.
Daraja.
Kwa hiyo hapo hakuna swala la emergency, hakuna.
Mwendelezo wake ukimsikiliza pia mzee Mguto, kushushwa daraja maana yake kutahatarisha amani kwenye nchi. Kwa watu wa Simba watareact. Kwa hiyo hapo ni mwendelezo, hapo ni yale maamuzi yaliyofanyika sio kwa siku ile ile tu. Yaani maamuzi ya matokeo endelevu.
Ndio maana nasemaje Makokilo? Makokilo, sorry kidogo. Sorry kidogo.
Umeona?
Mzee Mguto kasema walishakutana na challenge. Akasema tukio la mwaka 2021.
La Yanga.
Tena akasema hili ndio jepesi. Lile la 2021 lilikuwa kubwa kwa sababu kasema lile timu zilikuwa uwanjani, waamuzi walikuwepo. Yaani pale ilikuwa ni mtu anapewa alama 3.
Point zake.
Kasema hili limekuwa jepesi, lakini walifanya maamuzi haya ili kuepusha timu isishushwe daraja.
Ndio maana Ibra
Aje. Ndio maana nakwambia
Kwa hiyo kwa nini maamuzi yalifanyika? Majibu huyu mzee kamaliza majibu
Ibra.
mwisho wa siku mimi nasemaje Ibra, kama sisi tumeshindwa, twende kwa sheria na kanuni za kafu zinasemaje?
tayari.
Ikishindikana kafu wanasema tusome za nini?
Twende kasi za FIFA kwenye sheria.
Za FIFA. Twende FIFA, tusome FIFA. Kwa sababu kasi kule si michezo yote, sio football.
Hili ni jambo la kanuni, hii sio sheria.
Nani?
Si ndio kanuni zinazalishwa kutokana na sheria.
Yaani kanuni zinatofautiana nchi na ligi na ligi. Kanuni hazifanani.
Si ndio katika kufanya maamuzi, kanuni zenu zimeshindikana kutokana na hiyo kanuni za hiyo bodi ya ligi. Si kuna mamlaka za juu.
Mimi Makokilo, solution yako nimeipata kwamba tufuate kanuni na taratibu, lakini
Twende kwa mamlaka nyingine zinazosimamia football tuone zitasemaje. Tufuate tulicho hekima na busara tuweke pembeni.
tuweke pembeni. Lakini kwa ambacho mimi nimejifunza leo, inawezekana kanuni zetu ni nzuri, sio dhaifu, ni nzuri na zipo sahihi.
Ni dhaifu.
Ni nzuri na zipo sahihi. Lakini mzee Mguto kasema Simba na Yanga kanuni zinawekwa
Ila
Ibra,
pembeni.
ndio tuondoe.
kanuni hizi hizi zinaamua vizuri tu kuhusu Pamba na Ken
Kanuni zipo vizuri.
Ndio tuondoe hiyo, tuondoe hiyo.
Gold, zinaamua vizuri tu na hazina mapungufu makubwa hivyo. Kanuni waga zina tabia ya kuboreshwa kila mwaka, ni kutokana na mabadiliko ya mwenendo wa vitu vinavyokwenda na kujifunza vitu vipya.
Na makubaliano
Ila as we speak, kanuni zikisimama dhidi ya Namungo na Coastal Union ziko tu sawa, hazina shida yoyote.
Zipo sawa.
Shida ilipo ni kwa Simba na Yanga, na kwa sababu iko kwa Simba na Yanga, na of course tutajifungia hapa, tutazungumza kwa vyovyote vile, lakini Simba na Yanga ziko above
No.
ya mamlaka.
Yani
Ya mamlaka.
Yes, ile imetengenezwa.
hayo ya mzee Mguto, tunamlea mtoto tunamfundisha kutukana akikua
Marco, nisikilize ninavyokwenda kwenye solution yangu, kwa sababu ziko huo ni uhalisia. Unajua unapotaka kupata solution ni lazima ukubali uhalisia kwamba Simba na Yanga zinatengeneza, ndio maana ya mpira. Hakuna mtu ataenda uwanjani kutazama hizi mechi zingine. Ikitokea hawa hawashiriki kwenye ligi, wakiamua waende Mauritania kama Al Hilali, wote hakuna atakayekwenda. Badala yake hata mwenye haki za matangazo ya televisheni ananunua ligi ya Mauritania ili Watanzania waone timu zao pendwa. Kwa sababu ni hiyo biashara, ndo Simba na Yanga, kila kitu mpaka huku kwenye siasa na mambo mengine. Kuna namna ya kuanza na busara. Afuta busara, kwa sababu tunajifunza kila kitu. Watu ambao wana No,
Elbow, tubaki kwenye busara tena.
Turudi busara. Mimi sikubaliani kabisa hicho kitu.
nisikilize Ibra. Mimi hakuna tatizo la kanuni wala hakuna tatizo la uongozi.
Basi tuzifuate.
Trust me. Yeyote atakayekuja kwenye uongozi kwa huku nyuma ya pazia, shinikizo la kimaamuzi, hakuna atakayefanya maamuzi. Kwa nini nasema hivyo? Ili wakati ambao tunaendelea kujielimisha na kupitia haya makosa yanayotokea, tunayo room bado ya kurekebisha.
Makosa ya makusudi.
Ni kwa sababu, yes, ni kwa sababu yalitengenezwa na ili uyasimamie hayahitaji mtu mmoja, kwa sababu yanahitaji third party wengi.
Ndio maana nasema kule kwenye klabu kwanza tuweke watu weledi.
Tujifunze sasa kutenganisha mpira na hivi vitu vingine, ni baada ya kujifunza.
Lakini lazima apatikane hapo, lazima apatikane mtu wa front
Lakini Makokilo na Elbow,
And baada ya hapo, yes.
tukitega majority sijui
Makokilo na Elbow.
Yeah.
nini.
Samahani kidogo. Mimi mzee Mguto sio kwa sababu nimemsikiliza sana, kuna kipengele.
Yeah.
Mimi nadhani na hapa tulipofika ni namna ya kutengeneza mazingira ya usawa kwa Simba na Yanga na hivi vilabu vingine.
Yes.
Kwa usawa ili kanuni usawa ili kanuni ziweze kutumika sawa kwa wote.
Tufuate kwa kufuata nini? Kwa kufuata nini?
Hao Ibra, hawa wengine wote 14 isipokuwa maybe Azam FC. Hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga. Yaani wako tayari kuhamisha mchezo wao
Hata hawa Azam pia.
Ndio nasemaje Ebo?
kuifata Simba au Yanga.
Hata hawa Azam pia ni mashabiki wa Simba na Yanga pia.
Yaani hao unasikia? Yaani Coastal Union, Ken Gold wako tayari kuhamisha mchezo ndani ya masaa ambayo hayatakiwi kubadilisha venue ya mchezo, kuifata Simba na Yanga wakacheze mechi yao.
Ndio maana nasemaje Ebo?
Unaelewa? Na
Kwa sababu
Ebo. Yaani hiyo haibadilishi kwa sababu mimi leo ukimsikiliza Mguto amekubali kwamba Simba na Yanga zipo juu.
wakaomba kwa mamlaka. Ila yes.
Ndio maana nasema mnaviona hivi vikao
Ziko juu.
Yes.
tunahangaika. Wanazihangaikia hizi timu.
Sasa kwa nini wahangaike wasirudi kwenye makaratasi tu?
Ndio hicho tunachosema, maana yake kwenye uhalisia wa kwanza ni kwamba tunachokiishi saizi hizi timu wa watu zinawaendesha. Kwa hiyo ndio maana nikasema kinachotakiwa apatikane huyo shujaa,
Yes.
Wapige rungu moja, apige
apatikane huyo shujaa wa kuzisimamia kanuni. Adhabu aliyopewa biashara, si
itoke staili.
Yeah, yes.
ndio? Apewe Simba, apewe Yanga
Yeah.
Apewe Yanga kila mtu
ili tuishi. Leo
Itadumu kwa muda gani hiyo? Kwa sababu huyo shujaa Ibra ataondoka madarakani miezi mitatu haipiti, hatokuwa madarakani, uongozi wa mpito utabatilisha, itarudi.
hata kama mara moja kwanza Sawa sawa, lakini kuna
Ebana, mimi niwape mchongo ili jambo la Simba kama ambavyo wanasema huwa aliishi. Na takuja kusikia sauti kwa uchache hapa. Wakazi wa Singida wamelalamika na wanasema timu yao hawaielewi kwa nini Singida Black Stars hawakuipeleka Yanga, waliipeleka Zanzibar. Yaani mashabiki wa Singida wanaidai Yanga, kwa nini Yanga ikwenda Singida?
kuipeleka Singida. Kwa nini walipeleka
Nitakuja kusikia hapa. Bana, mimi nikupe mchongo nikwambie bwana, nikwambie leo Jumatano tutakuwa tuna jambo letu na ndugu zetu wa Pigabet. Sasa hii leo pale Serena Hotel bwana, limeweza kufanyika jambo kubwa kutoka Pigabet na ni mwendo wa kupiga hela na mpunga mrefu bila wasiwasi. Kampuni ya kijanja yenye malipo fasta leo kwa kushirikiana na msanii mkubwa Tanzania Rayvanny, yani Vanny Boy kutoka Uyole, au sio bwana, kutoka Mbeya kule, leo imezindua bonge la kampeni, yani inaitwa Kula Shavu. Msimu huu ni mwendo wa kupiga mpunga. Sawa bwana. Sikiliza nikupe mchongo katika Pigabet. Ukijisajili kwa mara ya kwanza Pigabet kwa kodi ya Chui unapata free bet ya 30,000 papo hapo. Yaani ukijisajili tu na ukaenda na kodi ya Chui basi unapiga 30,000 papo hapo kama free bet. Maana yake huu mzigo unakuwa kwenye akaunti yako ndio unaanza kubetia. Sio hivyo tu, katika kampeni hii ya mwezi mmoja kuna mgao wa milioni 5 kwa washindi 10 kila wiki na mgao wa milioni 10 kwa washindi 5 mwisho wa mwezi. Je, unashindaje kwenye huu mpunga ambao unakuwepo? Ajisajili na Piga Beti sasa hivi, kutupia dau la shilingi 2,000 au zaidi, mechi zako mbili na zaidi, uingie katika nafasi ya ushindi wiki hii, yani shilingi 500,000 kila mtu, sawa bwana, kwa washindi 10 kila wiki kuna shilingi 500,000 zitakuwa zinatoka, na bado kuna milioni 10, yani milioni mbili mbili kila mtu kwa washindi 5 mwisho wa mwezi. Unasubiri nini? Kwa hiyo kuna 500,000 za wiki, afu kuna milioni mbili mbili za mwezi. Kwa hiyo hapo ni kazi tu kuingia kibaruani. Cha kufanya
30,000 ya bure tu?
30,000 na bure pia unapata hiyo kama free bet. Sasa ili uweze kupata hii michongo yote, ingia kwenye website ya Pigabet ambayo ni www.pigabet.co.tz. Jisajili, tupia shilingi 2,000 au zaidi, weka zako mechi ili uweze kushinda faster. Mkeka ukitiki tu au sawa bwana, utaweza kuingia katika nafasi ya washindi. Yani mkeka wako utiki usitiki, wewe utaingia kwenye draw ya kuwania pesa za wiki pamoja na za mwisho wa mwezi. Na muda huu saa 6 hii gari la Piga Beti na msanii Rayvanny litakuwa linapita kutoa mizawadi kibao kuanzia Kinondoni Morocco na Makumbusho mpaka Mwenge stendi. Ni mwendo wa kula shavu. Piga Beti, kizazi cha wajanja, vigezo na masharti kuzingatiwa. Hiyo ni kutoka Piga Beti. Kwa hiyo saizi watu wako barabarani, michongo
Barabarani.
Wanakuja hapo, wanakuja pembeni tu hapo.
inaendelea. Wanakuja Mwenge hapo. Bana, muda wetu umekimbia sana. Kwa hiyo solution yetu hapa tunatafuta shujaa ambaye ataishi tofauti ya Simba na Yanga.
Tena namwambia Hersi asithubutu.
Mimi solution yangu ni kampeni ya kubadilisha mentality ya majority.
Kampeni ya kubadilisha. Kwa
Hersi asithubutu kupeleka timu, kwa sababu akipeleka timu ikatokea akapigwa.
Yes.
hiyo hapa kimsimamo kama ni taasisi, Elbogasi anasema training
Ataka busara.
Yeah.
Ziendelee kufanyika.
Yeah.
Mimi
Tujielimishe wengi sana.
Magukiro anasema ondoa uongozi wote,
Itafika hatua tutakuwa. Yeah.
kanuni zifuatwe.
kanuni zifuatwe.
Yaani mimi ninachosimamia ni kanuni zifuatwe.
Bahati mbaya Ibra, hata hii Yanga unaona inajengwa au Simba sio wenyewe. Simba miezi 10 nyuma wakati Mo hakuwa full, ilikuwa inaonekana ni taasisi ya hovyo, yani haieleweki.
Ovyo.
Mtu mmoja tu karudi ndio inaonekana taasisi. Siku Hesi hayupo Yanga.
Yeah.
Ni ile ile, yani sio kwamba hizi ni Yanga zimebadilika.
Mifumo. Anaweza akaja mweledi mwingine.
Ni zile zile.
Ebana, Simba na Yanga huwa wanasema haziishi, lakini niwaambie wale washindi wa EA Radio Fantasy League mara baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani.